My name is Vanessa. Subscribe to Van TV Media.
My name is Mishi. Subscribe to Van TV Media.
My name is Leila. Subscribe to Van TV Media.
Van TV Media.
Subscribe to Van TV Media.
Subscribe to Van TV Media. You can subscribe to Van TV Media.
Yeah, go hit that notification bell.
Ni aje watu wangu, ni MC Marshall tena, nimekwambia pale hapo awali nitakuwa natembea ward baada ya ward kwenda kujua au viongozi wenye tuko nao pale wanafanya kazi ama la. Hivyo basi siku leo niko katika jimbo ama jiji la Mombasa, katika eneo bunge la Changamwe, nikiwapo na msanii mmoja ambaye tunataka kwenda kujua usanii umefikisha wapi na mbona asikiki na ni kitu gani ambacho kinafanya wasanii pale wanakosa kusikika. Nikiwapo kwanza, sijui nakutambua vipi kwa jina la usanii.
Chonjo Master aka Biere.
Hivyo basi anatambulika kama Chonjo Master aka Biere alivyokujuza pale awali. Ni kitu gani ambacho kinafanya wasanii wanakosa kuinuka pale ama wanakosa kuwa kama wale wengine?
Changamoto mwanzo sana hapa, hatuna nguvu kwa mbunge wetu ama MC wetu ama viongozi wetu wa Changamwe, kwamba hatuna promotion. Hiyo ndio inafanya watu wanakuwa chini, kwa sababu majukumu yanakumba kila mmoja, alafu ukiangalia sasa hii uchumi umepanda juu, so imekuwa hard time kwa watu wadogo ama kwenye sisi wanamuziki wa chini kuwa kupata kipaumbele kwa tufikie hali ya wenzetu ambao wako juu sana.
Ndio. Okay, nimesikia pale ukiweza kugusia upande wa majukumu.
Hiyo ndio changamoto.
Ni kwamba mtu anapoingia katika majukumu inakuwa yeye ngumu kuweza kuinuka katika kisanaa ama inakuwa ni vipi?
Yeah, inaweza kumbana hiyo hali hiyo inaweza kuwa sawa kwa kabisa. Ukiwa hali ya majukumu, njia mbili hazipatiki kwa mara moja.
Ndio.
Kwa hivyo hawezekani uko mbio hivi utengeze nyumba na kisha uwe na mbio kisha ukimbilie studio. Alafu time ndo kila kitu ambayo kwa mziki lazima uwe na time, kitu cha kwanza ambao kama hakuna time basi sidhani kama unaweza fanya mziki.
Kwa hiyo ina maana unajaribu kutueleza kwamba yule msanii ambaye yuko pale nje, msanii kama Diamond Platnumz, wasanii kama kina Masauti, The Kenyan Boy, wale ni watu ambao hawajaoa, ndio maana wanapata kwenda kuendeleza usanii wao ama ndio wanapata kwenda kuendeleza talanta yao ama tasnia yao ya kimziki.
Lasha, inaweza kuwa yategemea, kwa sababu nakwambia promotion, watu ambao unashikwa mkono, waweza kuwa wenzetu walishikwa mkono, lakini sisi hasa huku Changamwe wanamuziki wengi ambao wako chini ambao wanaanza muziki kama sisi ni watu ambao tumeachika, hajashikwa mkono.
Ndio.
Watu wengi wanadharau hii kizazi ya kisanaa ya sasa.
Ndio.
Unaona, tuwadharaulika, ndio maana hatuna kipaumbele kwamba wana wakubwa pia viongozi wetu wametuachia sana, hatuna mwenye atushika mkono. Kwa hivyo ni hard time kwetu sisi kwamba sasa uanze kuhustle, ukimbilie pale na ufanye hivi na uende studio, hiyo itakuwa mazee ni ngumu sana. Hiyo ndo
Naona mpaka wengine pale ni ma upcoming lakini wako na manager. Wewe ni kitu gani ambacho kimekufanya mpaka sasa hivi hujapata manager?
labda kukosa kutambulika sana na watu ambao pengine nafanya kazi, watu wakubwa hawajasikia kazi yangu, labda kitu kama hicho, na sijajiuza sana kwa sababu sijasikika sana, japokuwa nimesikika na wenye wamenisikia ni wale watu ambao hali yao hali yangu.
Ndio. Ndio.
Yeah, kama hicho.
Okay, basi tukiangalia pale wanaosema wengi kizuri kinajiuza na kibaya kinajitembeza. Je, wewe ni kwamba hujajitembeza ama ni wewe mwenyewe haujapata kwenda kujiuza ndio kufikia mahali kama hapo kwa kuweza kupata promoter ama manager?
Mimi kama mimi tayari mwanzo muziki wangu sijauuza, muziki wangu nimeufinya, nimeufunga kwa sababu bado siamini, yani ni kitu kizuri lakini bado hakijafikika mahali kwamba naweza kikubali kwa sababu uwezo wangu uko chini. Ningekuwa labda niko na uwezo basi ningekuwa nimeachilia kitu changu na ningekuwa nimeuza kitu changu.
Okay, kwa msanii ambaye anainukia kama wewe, ungependa kwenda kumjuza vipi ili aweze kwenda kuhakikisha kwamba atakuwa bora zaidi ama ataweza kwenda kufanya zaidi katika sanaa yake pale mbele na atapata kwenda kutambulika?
Aache mambo mengi mwanzo, aache mambo ya kukimbilia kama ndoa tayari.
Ndio. Ikiwapo gani? Ndio.
Hiyo ndio kitu ambayo yarudisha tena nyuma.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba msanii hafai kuoa ama Si vizuri msanii akioa kwa sababu atakosa kwenda kuwa juu kama msanii mwingine.
Yeah, msanii unapooa kabla haujaanza usanii wako ama haujaanza kusikika, basi utakuwa umejiweka hali ngumu sana, kwa sababu hauwezi kuwa unataka kushughulikia familia na bado unataka kushughulikia uende studio ufanye mambo ya studio, na studio unajua muziki wataka time.
Ndio. Ndio.
So unapoenda studio za maliza wiki moja studio, unaona. Kwa hivyo nyumba utakuwa umeachia nani, nani atakuwa anaitekelezea kuifanyia majukumu yake.
Ndio.
Kwa hivyo hiyo ni njia ngumu sana.
Huyo basi ni Chonjo Master, msanii ambaye anatoka katika eneo la Magongo.
Yeah.
Tukiwa ndani ya Airport Ward, tunapata kwenda kujua siku ya leo. Na umesikia pale nyuma alikuwa anakueleza kwamba msanii afai kuoa. Hivyo ina maana kwa yule ambaye hajaoa ana nafasi bora ya kuweza kuendeleza usanii wake, ama asioe kabisa ili apate kwenda kuendeleza ule usanii wake.
Yeah, mi naomba mwenye hajaoa na atakuwa msanii, no, usioe kwanza.
Ndio.
Kitu kizuri ni kwamba uanze kuweka nafasi usanii kwanza mbele, ukijulikana, ukisikia ukiwa mtu mzima kama Masauti, ndo unaweza fika mahali hasa ukataka ndoa, kwa sababu kwengine umemaliza tayari nchi yake, umeshamaliza mziki, baki matunda wa kula.
Ndio. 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 Okay, katika swali la kiuzushi pengine niulize, pengine wewe kama msanii ambaye umeshapata kwenda kufunga ndoa sasa hivi, ni kwamba unajutia wewe kuoa kwa mapema kwa sababu usanii wako hauendelee vile ulikuwa unataka au la?
Sawa. Yeah. Yeah. Yep. Yep. Hiyo tayari ya mimi ni wa kwanza.
Unajutia? Haya, kwa mtazamaji pale, usikose kubonyeza alama ya kengele, usikose kushare, na sio nyingine pale, ikiwa ni Van TV Media inakuletea sasa matangazo mengi zaidi. Ni wako rubani pale wa burudani kila siku, MC Machete 254. Asante.